Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli adhim, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Leo tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kwa maana kubwa tukitaka kupata yale yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini awali ya yote, kwanza tuanze na maamkizi yaliyokuwa bora kabisa kwa mwalimu wetu Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam mwalimu wangu, vipi hali yako?
Hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, insha Allah.
Tayyib.
Naam, walillahi alhamdu. Katika taratibu ambazo tumeziona siku ya jana katika episode yetu ya kwanza, lakini leo pia tukiwa katika episode yetu ya pili. Jana kuna mambo kadha wa kadha ambayo umeweza kutueleza katika ile dua ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwezi 15. Na katika utaratibu ambao umeelekeza ni utaratibu uliokuwa bora kabisa na dua ambayo ni naqd sihiri, yani kuteketeza, kuvunja machawi yote yaliyokuwa ndani ya mwili wa mwanadamu au yanayomzonga mwanadamu kijumla, lakini vile vile na kurejesha uadui kule ambapo ulipotokea.
Sahih. Ulipotoka. Sahih.
Na ukasema kwamba katika utaratibu huu tukifanya usajili uliokuwa bora kabisa, tukatuma majina yetu katika mtiririko uliokuwa bora, insha Allah tutakwenda kuyafanya majambo katika utaratibu uliokuwa sahihi kabisa.
Sahih.
Tukaona kwamba katika miaka miwili iliyopita tulikuwa katika ardhi hii tulifanya dua maalum.
Sahih.
Watu wa nje ya nchi na hata ndani ya nchi hii walijitokeza kwa wingi sana ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani.
Sahih.
Katika mwezi 15 walifanya ya kwao mazuri na wakaingia katika kujisajili katika dua maalum na wakapata yaliokuwa bora. Mwaka jana pia tukafanya hivyo hivyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi 15.
Sahih. Sahih.
Na kuna jambo adhimu sana ulikuwa unalitoa kombe maalum, na lile kombe liwafanyia watu mazuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia majina yao yale kamili ambao jana umwagusia kidogo.
Tayyib.
Tukasema kwa mfano ukatolea jina lako Yusuf Mshindo Diwani upande wa ubabani, lakini pia ikahitajika upande wa umamani pia ambao ukapata ni Yusuf Mwashamba Abdallah.
Sahih. Sahih.
Kwa mtiriko huu na watu wakafanya utaratibu ule, mambo yao yakaenda kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sahih. Subhanahu wa ta'ala. Sahih.
Sasa leo mwalimu, nina swali kwako. Kuna watu miongoni mwa watu ambao wameshaathirika na machawi na mpaka wakafikia hatua ya kukata tamaa katika uchawi ambao tayari ushatengenezwa ndani ya miili yao.
Sahih. Sahih.
Hawa wanasaidiwa vipi katika utaratibu wa dua hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya mwezi 15? Hili ndio swali langu kubwa kwako mwalimu wangu.
Sahih. Sahih al-akhi.
Naam, karibu.
Tayyib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.
Naam.
Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalal. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunataraji mnamo mwezi 15 katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunataraji kufanya dua adhim kabisa, dua ambayo yenye anwani inayosema naqudhu sihri, kwa maana kuvunja vunja, kupasua pasua, kuondosha madhara ya uchawi ambao umekuwa ukiwadhuru baadhi ya binadamu.
Naam. Hakika. Tayyib. Naam.
Na katika darsa letu lililopita, al-akhi Sheikh Ahmad, baada ya kuwa tumeeleza Na tukawaambia watu ni muhimu sana waweze kujisajili mapema.
Naam wa doktor. Naam.
Basi mpaka sasa nina orodha ya watu 19 kutoka katika mataifa mbalimbali, wakiwemo katika nchi yetu na walio nje ya nchi yetu, tayari wamekushaingia katika orodha na majina yao ya upande wa baba, lakini majina yao upande wa mama tayari nimekwisha yapokea, na inshallah biidhnillah mnamo siku ya kesho tukiwa hai na salama tutaanza kuyafanyia kazi ili yakae katika utaratibu maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah.
Al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam doktor.
Utaratibu wa dua hii ni kama jinsi ambavyo alivyoeleza bwana mkubwa Abu Hamid Muhammadul Ghazali. Al-Imamu Al-Ghazali ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa. Lakini miongoni mwa chawi ambazo zitakwenda kuharibiwa na kuondoshwa katika miili ya binadamu kwa kupitia dua hizi ni sihri, ni aina ya uchawi unaitwa sihru fi ruusil jibal, na kuna sihru maa kasri libra, kuna sihru maa qitai lmasamir, kuna sihru ma yumal fi rishi lhudhudi walasafir wa admighat alfili walhamir. Hizi ni katika aina ya chawi hatari sana, nitazigusa kama dondoo tu, na naomba ndugu yangu ambaye anayetufuatilia ajitathmini yeye na kutathmini familia yake. Ikiwa haya yapo, basi jisajili mapema uingie nawe katika orodha ya miongoni ya watu 19 hawa. Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, inawezekana ikawa ni jambo mujarrab kwa ajili ya kumaliza mashakili yako. Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad,
Naam. Naam doktor.
miongoni mwa sihiri ambazo huenda kuharibiwa na kuondoshwa kiukamilifu katika miili ya binadamu, kuna aina ya sihru fil jibal. Kuna uchawi ambao bila shaka uchawi huo unaofanywa katika ncha za milima. Yani kuna watu wanaroga, alafu wakisharoga kwa majina ya watu fulani ili waharibikiwe katika majambo yao, alafu vile ule uchawi wao wanauchukua na kuupeleka katika ruusil jibal, katika vilele kule vya milima. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba wakati upepo unapovuma kule katika ncha za milima, maana yake na mambo yako utayaona yanakwenda katika hatua ya namna hiyo. Yani unakuwa ni mtu ambaye yani mambo yako yanavurugika vurugika, yanatimka kama jinsi ambavyo unavyoona upepo unavyoweza kutimua vumbi, ndio na mambo yako yanaweza kuwa katika hali za namna hiyo.
Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia katika dua naqdi sihri tunayokwenda kuifanya rasmi kutokana na jina lako ewe ndugu yangu, mnamo tarehe 15 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi bila shaka haya majambo yanakwenda kukuacha ukiwa salama, na insha Allah Mwenyezi Mungu anakwenda kujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika miongoni mwa uchawi ambao unakwenda kuondoshwa kutokana na naqdi sihri ni aina ya uchawi ambao unatengenezwa alafu zinachukuliwa sindano, sindano zile zinachomwa kwa utaratibu wa kutaja jina lako, kutakiwa wewe uwe katika hali ya aina kadha. Ndio pale utaona mtu ana vitu vinavyotembea mwilini mwake kuanzia katika utosi wake mpaka katika nyayo yake, vitu vinatembea tembea, ncha za sindano zinachoma choma, na mfano wa hayo ni aina ya sihiri ambazo zinakwenda kuondoshwa biidhnillah kupitia katika dua naqdi sihri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Lakini kama hilo halitoshi, wa qita'ul masamir, na zile sihiri ambazo zinazofanywa alafu vikachukuliwa vipande vya misumari vikatengenezwa vipande hivyo, kwa maana we mwanadamu uwe na maradhi ambayo maradhi hayo yatatafsiriwa kibaiolojia na mengine yasiyoweza kutafsiriwa katika vipimo vya kidaktari katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Ndio utaona kuna baadhi ya watu wana maradhi magumu sana, wameparalyze, lakini kumbe ni sihiri zilizofanywa katika ncha ya misumari. Kuna watu wana kansa, lakini kumbe kansa zao ni mambo yaliyofanywa kupitia katika ncha za misumari. Lakini kadhalika kuna watu wana maradhi ya maajabu maajabu, Hata madaktari wenyewe wanashangaa, haya ni maradhi gani? Hii ni hatari sana. Biidhnillah, katika dua naqdi sihri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia kila lenye kheri. Lakini kadhalika wasihru ma yu'malu fi rishi lhudhudi, lakini upo uchawi ambao unaofanywa na miongoni mwa malighafi zinazotumika katika kufanya uchawi huo, watu hutumia manyoya ya ndege anaitwa hudhudi.
Amin inshallah.
Maana yake ni nini? Maana yake huyu alifanyiwa sihri au uchawi katika mfumo wa hali ya namna hii, ndio utamwona ni mtu hapendi kukaa nyumbani, anakimbia nyumbani, anakimbia mji wake, anatokomea mahala, hataki mawasiliano na ndugu jamaa, marafiki wala wazazi. Yeye ni mtu wa hali ya namna hiyo, anakwenda mahala, anatokomea moja kwa moja katika mazingira kama haya.
Naam.
Hizi ni miongoni mwa hali ambazo bila shaka huwa zinajitokeza kutokana na hali ya aina kadha, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, lakini kadhalika wal asafir, kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pia kuna sihiri ambazo sihiri hizo zinazofanywa biidhnillah subhanahu wa ta'ala zikaleta madhara katika wakatumia mabawa ya aina ndege au aina mbalimbali katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo watu wakajikuta wanaingia katika dhiki, wanaingia katika maradhi, wanaingia katika mitihani, katika shida, mashaka ya aina kadha wa kadha. Kumbe vyanzo ni aina za chawi hizi ambazo zimefanywa katika hali za aina kadha. Hatari zaidi ni admighatul fil, zile chawi ambazo zinazofanywa kwa kutumia kinyesi cha tembo au punda. Hii ni hatari zaidi.
Subhanallah.
Ndio ukikaa mahala hakuna mtu anayetaka kukaa nawe.
Allahu akbar.
Yaani ukienda mahala watu wanakukimbia, hawana mpango na wewe. Lakini kadhalika ukishirikiana na mtu katika biashara au kazi, we mwenyewe unaharibikiwa na yule mtu naye ataharibikiwa, kwa sababu ni sihiri ambazo zimefanywa kutokana na admighatil fili, kwa maana kinyesi cha tembo pamoja na punda. Basi wewe unakuwa ni mtu ambaye huthaminiki, yani mtu ambaye huheshimiki, mtu ambaye husikilizwi na mtu wala ni mtu ambaye bila shaka hakuna yoyote anayetaka kuwa na wewe katika mazingira kama haya.
Yaani kwa maana hiyo daktari, unamaanisha kwamba hayo maradhi ni sawasawa na yule ambaye kwamba ana familia kwa ujumla, lakini familia ile kwa mfano maradhi yanaweza kaanza kwa baba yakamfuata mama pamoja na watoto kwa ujumla.
Naam, sahihi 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 kabisa. Na ndio maana tumeona biidhnillah subhanahu wa ta'ala al-akhi Sheikh Ahmad ya kwamba baadhi ya dada zangu wao wamejisajili wao katika dua hii na wakasajili watoto wao, kwa sababu wamesema kwamba wameona kabisa kwamba mashakili haya yamejitokeza katika hali za aina kadha.
Naam mwalimu.
Jambo la msingi ambalo linalohitajika biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni mtu kujisajili alafu kutuma majina yake matatu, kwa maana majina matatu upande wa baba na majina matatu upande wa mama, kwa sababu kombe itakayoandaliwa ambayo ndani yake itakuwa na asal, ndani yake kutakuwa na sidri kwa maana mkunazi, ndani yake kutakuwa na manemane, lakini ndani yake kutakuwa na msaka uchawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Matatu. Mama. Naam. Naam. Msaka uchawi.
Hii kombe inakwenda sambamba na jina lako wewe ambaye tunahitaji uchawi sasa ukuondoke, ukuache ubaki salama, maradhi yaliyotengenezwa na wachawi yaondoke, dhiki na mitihani iliyotengenezwa na wachawi iondoke, na hata mashetani wanaotumiwa na wachawi. Unajua kuna mashetani wanatumiwa na wachawi kuleta madhara kwa wanadamu. Pia hapa tunamalizana nao biidhnillah. Dua hiyo imeelezwa na al-Imam al-Ghazali, na nataka nisome kidogo dua hiyo ili majambo yaende sawa sawa na niwe nimeishia katika darasa langu biidhnillah.
Naam mwalimu.
Hii ndo dua ambayo itakayokwenda kufanyika mnamo tarehe 15 mwezi huu wa Ramadhan. Kwa ujisajili haraka, watu 19 tayari washajisajili mpaka sasa biidhnillah. Na wewe fanya haraka, usidelay delay, kwa sababu inawezekana ukafika wakati ukaambiwa tayari tuliokuwa nao wanatosha katika hali ya aina kadha.
Ameshatosha. Hakika.
Dua ni katika hali ifuatayo. Al-Imamu Al-Ghazali anasema dua hiyo ni katika hali ifuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naqadtu wa abtaltu an fulan ibn fulan Hapa anatajwa jina yule ambaye tunataraji na kutamani sihri ziweze kumwondokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ambapo tunaposema naqadtu wa abtaltu an fulan ibn fulan, hapa hukaa jina la upande wa baba.
Naam.
Kama vile tutasema naqadtu wa abtaltu an Yusuf ibn Mshindo Diwani,
Naam.
an ainaihi nadhiratayhi wa an udhnaihi sami'atayhi wa an lisanihi baina kaffayhi wa an yadayhi batishatayhi wa an rijlaihi mashiyatayhi wa an qalbihi baina jambayhi min sihri al-ahrashi wa min sihri ma jaa bihi al-yawm wa min sihri ma jaa bihi ams wa min sihri al-alamati bil-uns wa anqudu wa ahullu sihra an-nisa'i wal mushmirati al-adhyal wa fa'ilati al-athar وقاتلات الأفراخ وسحر قيل وقال وسحر ما يعمل في الأوتار والأبرام وما يعمل في المثل ويصور في الطين والعجين والشمع بطير مع من في الأودية ومع رؤوس الجبال وما يقطع مع كسر الإبر وقطع المسامير وسحال الحديد وعتيقه وجديده ومن سحر يعمل في ريش الهدهد والعصافير وأدمغة الفيل والحمير وبطلت ذلك كله عن فلان ابن فلان. Hapa sasa unataja lile jina la upande wa umamani sasa.
Wa umamani.
Kwa maana unaweza kusema Yusufu ibn Mwashamba ibn Abdallah biazimati llahi aljabbari alwahidi alqahar qala Musa ma jitum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون من شر سحر كل ساحر وساحرة فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Naam, naam. Mashamba Abdallah. Naam. Naam. Naam.
Hapa unakuwa sasa umemaliza ile dua katika mtiririko na hali ambayo inayohitajika. Kwa maana huu ndio utaratibu wa kuiandika, kuiandaa ile kombe maalum, na ndio utaratibu wa kuifanya ile dua kutokana na jina la kila mmoja kwa utaratibu wa hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa majambo huenda vizuri biidhnillah. Kuna mkasa mzito kabisa ambao uliojiri baada ya kufanyika dua hii ambao tutakuja kuieleza katika episode namba 3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam, inshallah ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Tukiwa sambamba kabisa tukielekea tamati ya kipindi chetu, kipindi maalum hichi cha Naqdu Sihri ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, mwezi 15. Wewe kwa nini uchelewe kujisajili? Wahi mapema kujisajili kupitia namba hizo unazoziona zinazopita katika skrini yako, na insha Allah ili uweze kuwa ni wa kwanza, wa pili, wa tatu katika usajili uliokuwa bora ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi 15, katika dua ya Naqdu Sihri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili vizuri, uhakikishe majina yako kwa umakini, na baada Ya hapo mambo mazuri yatakupata kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia episodi yetu ya tatu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.